Hapa ni katika kitongoji cha Itongo B katika kata ya Lamadi, halmashauri ya wilaya Busega katika mkoa wa Simiyu. Eneo hili nililosimama ndilo linaloelezwa kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya watoto wawili wa familia moja waliopotea kuonekana. Baada ya hapo, kilichofuata ni maelezo haya yanayotolewa na baba wa watoto hao. Kiongozi, habari ya wakati huu?
Salama tu.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Amandus Kweka.
Ndio.
Ndio.
Godfrey, tunapenda kufahamu tukio hili, tupe picha halisi, lilikuwaje hasa, lilitokea lini na kwa namna gani?
Ilikuwa tarehe 19 mtoto wangu alikuja kazini kwangu ile kuleta mtoto anyonye kwa mama yake ili achukue na mboga aje apike. Kweli alifika saa 12 akampa mama yake mtoto akanyonya, na yeye akakimbia hapo sokoni akanunua mboga akaja akamkuta mtoto ameshamaliza kunyonya. Baada ya hapo akamweka mtoto mgongoni kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani. Lakini baada ya kutoka pale hakuja moja kwa moja nyumbani, alipitia kwa mama yake ambaye ni mzazi mwenzangu mimi ambaye tulizaa na huyo binti. Walivyopitia pale sijui kilichoendelea ni nini. Kwa hiyo kwa ripoti ya mama yake anadai kwamba baada ya kufika pale kwake alimsindikiza mpaka karibia na maeneo ya kwangu. Kabla ya kufika akaiona nyumba akamwambia si ndio pale, akamwambia yeye basi unaweza kwenda, akasema ndio. Mama yake akarudi, maelezo ya mama yake hayo, lakini mama yake akarudi. Baada ya hapo binti na mtoto wakapotea, mpaka sasa hivi hatujui hatima ya watoto walipo.
Majina yao wote wawili na walikuwa na umri gani?
Mmoja anaitwa Rehema na miaka 15, mmoja anaitwa Stephano na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Ndio.
Baada ya kupata taarifa hizo na kujiridhisha kwamba watoto wamepotea, ni hatua gani ambazo nyinyi mlizichukua hasa?
Nilianza kwanza kutafuta. Baada ya kusikia watoto wamepotea, nikatafuta kila kona. Baada ya kuchoka, ilipofika saa 5 ikabidi niingie kituo cha polisi kutoa taarifa. Nilipotoa taarifa wakaniambia baada ya masaa 24 nirudi. Kwa kweli ilibidi nirudi tena mtaani kutafuta tafuta mpaka saa 8 usiku. Nikasema hapana, hapa nimechoka, nikapumzike. Nimepumzika, nikataisha simu yangu alamu saa 10 ilipofika nikaamka tena asubuhi asubuhi na mdogo wangu ambaye nilikuwa niko naye nikamwambia aende kona Mkula, kuna sehemu inaitwa kona Mkula hapo hivi, na mimi nikaenda stendi kwa ajili ya kuangalia labda anaweza kawa wanasafiri. Kwa kweli sikufanikiwa kuwaona. Ikabidi mchana tena, ikabidi asubuhi asubuhi tena tuingie mtaani wengi, nafanya biashara wenzangu pale, tunafanya biashara nao wakaingia mtaani kutafuta, hatukufanikiwa. Tulitafuta yani vijiji vyote tutafuta, yani ikashindikana kabisa. Ikabidi turudi kituo cha polisi kuripoti kwamba tumetafuta na yale masaa 24 yameisha, tunaomba msaada wenu. Ndio akaniambia huyo mama yake na huyo binti yuko wapi, nikampigia simu akaja. Alivyokuja tukaingia, tukasubiri kama dakika kama 5 hivi, OCS si alikuwa yupo, ndo akaingia, tukaingia chumba cha OCS tukaanza kuhojiwa. Nikatoa maelezo yangu na yeye akatoa maelezo yake. Kwa hiyo yale maelezo niliyotoa ndio kama haya niliyoyaongea, na mama yake akadai kwamba aliwasindikiza, alipita pale kwake kule akawasindikiza mpaka kuna kanisa fulani liko hapo hivi, yeye akarudi. Kwa hiyo kilichoendelea hakujua yeye, ni maelezo yake aliyotoa huyo mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kwa yale mahojiano tuliohojiwa, ikabidi yeye abaki kituoni kwa mahojiano zaidi, mimi nikarudi zangu nyumbani. Ndio alikuwa mazungumzo tu hayo.
Tukio hili ni kwa namna gani limebadili mtindo mzima wa maisha kwa familia yako kwa ujumla?
Hasa kiukweli hapa nilipo naumia kwa sababu nilikuwa nishazoea ni hata asubuhi tu au hata tukiwa ndani tumelala michezo yake tulikuwa tushazoea. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kama vile ukiwa.
Na kuna namna yoyote ile ambayo pengine mlikuwa na tatizo lolote na mzazi mwenzako ambaye ameelezwa hapa?
Kwa kweli mimi sinaga ugomvi na mtu yoyote, hata yeye mwenyewe sina ugomvi naye.
Baada ya polisi kuwa wamechukua hatua hizo za kuwachukua maelezo, kuna kingine chochote kilichofuata kutoka kwao?
Kwa kweli sikumbuki, maana mimi nilikuja, yani nilikuwa nimejichokea hata sijui kilichoendelea nini. Mimi niliamua tu kukaa nyumbani tu kusikilizia nini kitaendelea basi.
Kuna uhusiano gani kati ya kilichotokea Agosti 21 ikiwa ni maandamano pamoja na kufungwa kwa barabara na baadhi ya maeneo ya shughuli za kibiashara kuharibiwa, majeruhi na kifo cha mtu mmoja na tukio la kupotea kwa watoto wako?
Kwa kweli mimi kwa uchovu niliokuwa nayo, kwa kweli hata mimi sijui kinachoendelea nini na kilichoendelea nini, maana mimi nilikuwa nimejitokea kwa kweli, nilikuwa sina hali. Yaani mpaka hapa nilipo sasa hivi natemeka, yani siwezi, yani sina hali kabisa. Na hata kutembea natembea kwa shida sana sasa hivi. Ndio hivyo tu.
Unatoa ombi gani kwa serikali pamoja na jeshi la polisi?
Mimi maombi yangu tu tusaidiane tupate watoto wapatikane tu basi, niwaone watoto basi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante. Naam, huyo ni baba wa familia ambaye familia yake imepoteza watoto wawili, na kama alivyoweza kuzungumza kwamba ombi lake kwa serikali, jeshi la polisi pamoja na raia wote wa Tanzania wenye mapenzi mema ni kuhakikisha tu watoto wake wanapatikana ili furaha iweze kurejea katika familia yake, na jinsi alivyoeleza kwamba anatetemeka, na hata tulipokuwa tumefika katika makazi yake hapa alikuwa akifanya mazungumzo ya simu kadha wa kadha, pengine tu ni katika kuhakikisha kwamba anafanya juhudi za kuhakikisha watoto wake wanapatikana. Kutokea hapa Lamadi, jina langu naitwa Ibrahim Rojala.